Katika kusherehekea sikukuu ya kumbukizi ya kuzaliwa, watu husherehekea kwa staili mbalimbali za kufanya anasa kwa furaha ya kuongeza mwaka wa kuishi. Lakini hali imekuwa tofauti kwa mkurugenzi wa Boychidu TV, ambaye yeye ameamua kusherehekea siku hii kwa kuwatembelea watoto yatima katika kituo cha Upendo Orphans kilichopo mjini Tunduma mkoani Songwe, kukata keki na kusikiliza changamoto za watoto hao ili aweze kuzipunguza.
Naitwa Boychidu ya, lakini pia nimekuja mahali hapa kwa ajili ya kuja kutembelea watoto yatima na kuweza kusikiliza challenge zao na shida ili kusudi tuweze kuangalia namna gani tunaweza tukasongesha gurudumu. Nitapenda niwakaribishe niweze kuwaona live watoto yatima na niweze kushare nao nilicho nacho na kabidhi na nakaribisha watoto yatima wapite mbele tuweze kuongea nao mawili matatu. Na njoni karibu. Mimi nataka nione challenge. Kila mtu aniambie, msinifiche. Mimi nipo kwa ajili yenu, msinifiche. Na mnahitaji nini? Mnataka Boychidu TV awafanyie nini? Na mnataka nini? Mniambie ili niweze kumomba Mungu aniwezeshe na mimi niwawezeshe pia. Hujambo? Niambie, una tatizo gani na una shida gani na unataka Boychidu akufanyie nini? Basi sawa. Mtoto kasema nimnunulie viatu na kalamu kwa ajili ya kwenda shule. Mwalimu anayekufundishaga anaitwa nani? Mwalimu Joel. Vipi, ameaibu kuchapa? Mwalimu Joel, popote ulipo. Punguza kuchapa watoto wetu kwa sababu tunataka watoto wasome, sio kuchapa shule, kuwachapa viboko, si ndio? Tunataka watoto wetu wasome vizuri, wafurahie kuja shuleni na kila. Unataka tukununulie nini? Begi na majombo. Sogeni. Umependeza. Marahaba. Alafu wewe ni Mkristo. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Safi sana. Unataka Boychidu akununulie nini?
Tula kila shule na majumba.
Track ya shule na majombo. Tumekuja kukata keki, tusherekee na vijana na watoto yatima pamoja, tukate keki pamoja, tufurahi. Tumekuja mahali hapa kwa ajili ya kuja kutembelea watoto yatima na kuweza kusikiliza challenge zao na shida ili kusudi tuweze kuangalia namna gani tunaweza tukasongesha gurudumu. Nilichonifanya mimi ni nije niwaone watoto yatima ni kwamba siwezi kusherehekea peke yangu, huku kuna kilio cha watoto yatima wanahitaji msaada, na nikiwa kama mtu ambaye anahitaji kusherehekea siku yangu ya kuzaliwa, lazima kwanza nisherehekee nao ili kuwatoa kidogo kile kinyongo, tuweze kushare kidogo nilicho nacho. Unapokuwa umejaliwa na Mwenyezi Mungu, tunachokumbushwa ni kwamba tuwakumbuke wasiojiweza. Siwezi kwenda kusherehekea na watu ambao wanajiweza kabisa, nikacha kuna familia ambazo zinapitia changamoto, zinapitia shida, basi nikaenda kwenye sherehe, labda kwenye maklabu kufanya sherehe yangu. Hicho ni kitu ambacho mimi binafsi nashauri kwa jamii au ndugu ambao mtaguswa na hili swala. Ukiona uko vizuri, njoo katika kituo cha watoto yatima, sherekea nao. Lakini pia nasisitiza kwamba birthday sio, yani unapofanyiwa siku yako ya kuzaliwa usifanye sherehe kwa ajili ya anasa wakati kuna vilio vya watoto yatima. Njoo ufanye sherehe pamoja na watoto yatima na watu wasiojiweza. Mimi ndio ilikuwa ushauri wangu.
Mlezi wa watoto katika kituo hicho Bi Aurelia Mgaya ametumia nafasi hiyo kuelezea umuhimu wa uwepo wa kituo hicho katika kuzalisha raia wema wa nchi na changamoto zinazowakabili.
Na kituo hiki kilianza tangia mwaka 2000. Ili kundi ambalo tunalo ni kundi la 5. Kwa hiyo wale ambao tuliotangulia kulea wamekuwa raia wema.
Sana sana hiki kituo kinahimiza tuliposimamia sana sana kuwasaidia watoto, kuwapeleka shuleni. Wakipata elimu watakuwa raia wema. Kwa hiyo wale ambao waliotangulia saizi wamekuwa raia wema, maana wengine wamesomeshwa, wana kazi zao, wengine walishaolewa, wengine wameoa, lakini ni raia wema. Kwa hiyo tunasema asante sana, Mungu awabariki. Kwa hiyo changamoto zetu mahali hapa ni mahitaji ya kila aina. Sana sana changamoto kwenye mambo ya pesa ndio tunapata changamoto sana. Unakuta watoto shuleni wanadaiwa michango, mara wengine wanakula huko huko wanadai labda mahindi. Kwa hiyo ndio tunapita kwenye changamoto kama hizo. Ombi langu kwa ajili ya watoto wanaokuja kuwaona watoto mayatima, ombi langu ni hili: chochote alichonacho atuletee, maana hii huduma sisi hatuna wafadhili, inaendeshwa na Mungu mwenyewe, kwa wale wenye moyo wa upendo wa Tanzania wenyewe.
Akiwa ameongozana na stafu wa kampuni ya usafirishaji wa magari kimataifa Bero Company Limited, waliomuunga mkono katika changizo la kusaidia kupunguza changamoto za watoto.
Napenda kuwakaribisha ndugu zangu, mastafu wenzangu na mabosi zangu kutoka Dar es Salaam. Moja kwa moja nitaenda nimsikilize kila mtu anaongea lipi na anatoa hoja gani kuhusiana na watoto yatima. Tumpigie jamaa makofi. Moja kwa moja napenda kumtambulisha kwamba ni mkurugenzi wa kampuni ya Belo, ametoka Dar es Salaam. Maokoto. Safi. Ametoa 2000, ametoa 2000. Katika ukataji wa keki tunamshukuru Mungu tumepata hela nyingi sana. Tumepata shilingi 83,000 katika keki yetu. Nitaongezea 100,000, itakuwa imetimia 183,000. Boychidu TV imesapoti pakubwa, naweza nikasema hivyo, imechangia 100,000 na keki imepatikana 83,000, jumla tumepata 183,000. Hiyo pesa yote sio ya Boychidu, naipeleka sasa live kwa watoto yatima.
Na watoto wamefurahia uwepo wa sherehe ya kumbukizi ya siku ya kuzaliwa ya Boychidu, huku wakisema.
Tunasema asanteni wote pamoja na Boychidu kwa kuja kutufariji na kuja kutuona. Tunasema asanteni na Mungu awabariki. Asanteni. Nimejisikia vizuri kushiriki hii sherehe pamoja na Boychidu na wote waliomsindikiza Boychidu. Asanteni. Asanteni sana nyote mlioongozana na Boychidu kuja kutuona na kuja kutufariji watoto yatima. Asanteni wote na Mungu awabariki, awazidishie pale mlipochota mkapate kufanikiwa. Asanteni kwa hilo.